Shukuru sana mama, na nitafurahi sana kama nitamwona baba.
Nitakupa mawasiliano. Nimeamua kukuambia na nimeamua kukupa mawasiliano uongee naye kwa uvumilivu wako. Wewe ni mtoto mvumilivu sana. Umevumilia mwanangu tangia nimekuzaa mpaka leo mzee ndio unauliza baba, nitakuonyesha. Nitakupa mawasiliano, utawasiliana naye wewe mwenyewe. Utamuona macho kwa macho, mtaongea naye.
Nitamwona baba yangu.
Utamuona ana kwa ana, mkaongea naye mwenyewe. Nitakupa mawasiliano.
Nashukuru sana mama.
Haya babangu, usiwaze wala usikonde. Haya.
Ndio bwana Atanass,
Naam baba.
nimekuita hapa kuja kukutambulisha ndugu zako.
Ndio.
Huyu unayemwona hapa ni mkubwa wako, amekuzidi umri.
Ndio.
Kwa jina anaitwa Mwibu.
Mwibu. Sawa sawa.
Mwibu,
Baba.
huyu ndugu yako
Ndio.
kidogo umri umempita, anakuwa kama mdogo wako.
Sasa baba.
Huyu anaitwa Atanass, nimempa jina la babu yako Mzee Atanass.
Ndio. Sawa.
Atanass, huyu dada yako
Naam baba. Ndio.
anaitwa Doris. Huyu ni mwanamke wa shoka, chuma kweli kweli hiki, eh?
Ndio.
Ila magonjwa yangu, matatizo yangu, makesikesi yangu, Dori ndiye anayasimamia vizuri. Hata simbagui na Mwibu huwa anakuwepo, ila Dori anakuwa mstari wa mbele, ni mwanamke wa shoka.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi pamoja mkichanganya nguvu zenu, nadhani mambo mengi yataenda vizuri.
Baba, mimi naweza kusema kwamba nashukuru kwa kututambulisha ndugu yetu Bwana Atanass.
Naam.
Karibu sana ndugu yetu, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana, jisikie huru.
Asante sana. Asante sana.
Kaka,
Naam.
karibu nyumbani kwetu.
Asante.
Sema kidogo, baba alipopata matatizo, pia tulipata matatizo mengine nyumbani, ila tunamshukuru Mungu aliyetutia nguvu mpaka sasa tunapambana. Kingine,
Ndio.
kwa sababu umekuja, unatakiwa tushikamane tuweze kumsaidia baba yetu.
Atanass, kama alivyosema dada yangu Doris, kusema kwamba inatakiwa tushikamane letu liwe hili moja, manake akiaibika mzee ndio tumeaibika sisi.
Naam.
Kwa hiyo inatakiwa letu liwe moja, tushikamane kuona mzee wetu anasimama vizuri.
Sawa sawa. Nami pia nashukuru kwa kuwatambua ndugu zangu. Shukuru pia kwa kutambua baba kwa mara ya kwanza na kuona, na ndugu zangu pia nawafahamu. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kama Mungu atajalia.
Sawa sawa.
Na mimi kwa kusema nasemaje,
Mm.
nilikuwa nahitaji mkamatane, mlindane, mshikane ili muwe na upendo. Kama nilivyokueleza mwanzo kwamba huyu kaka yako mama yake wa kusini,
Sawa sawa.
huyu dada yako mama yake wa Kilimanjaro.
Sawa sawa.
Na wewe nadhani unajua mama ametoka, huyu mwenzenu naye mama yake kutoka huko kusini naye. Nashukuru sana, karibu sana, maana umekuja wakati mwafaka.
Ndio.
Nikisema wakati mwafaka,
Mm.
umekuja wakati sahihi. Ndugu zako wapo
Ndio.
na mimi nipo, na umekuja kupaona kwenu na kuona wenzako.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana baba.
Atanass mwanangu,
Naam baba.
nasema karibu kwenye mji wa mzee Atanass, babu yako. Huu unauona ndo mji wa jina wako babangu mimi mzee Atanass.
Ndio.
Na ujue kwamba hapa ndio kwenye mji wetu.
Sawa sawa.
Ingawa ilikuwa ya udongo, lakini nimeibadili pamoja na dada yako mpaka kufikia hapa. Kwa mazonge mazonge yalionipata mwanangu, kibanda nilitia sokoni. Ila dada yako alifanya jitihada kubwa kukigombea hichi kibanda. Na naona kama bahati yako ukikute mwenye jina la Atanass na kibanda chenu ukikute mwenye jina lako mwenyewe. Kwa hiyo hayo ndio yalonikuta, na makesi babako serikali ya mtaa na kesi, ustawi wa jamii na kesi, zote zinaniandama mimi. Kwa hiyo mwanangu, kwa ujio wako naona kuna msaada mkubwa unaweza kutoka kwako, maisha yakaendelea. Maana babako sielewi hapa vipi, hapa vipi, sijui pa kushika wala pa kukamata. Kwa kweli babako nimechakaa, nimechoka. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, leo wewe umekuja na umemtambua babako alipo. Basi nategemea nguvu mpya, nategemea mshikamano wewe na dada yako, basi unaweza ukaniweka salama mimi. Mwanangu, karibu kuwa mshikamano na dada yako, mpendane, mjuane. Baba,
Ndio.
ndio hilo nilokuitia mwanangu, uje ujue changamoto za hapa, ujue ndugu zako, ujue tuna nini tulicho nacho chetu tulichokishika, tuna nini kilichokuwa hapo hapa, ili na wewe ukifahamu, basi na wewe akili yako uiweke hapa, tujue tunafanyaje ili kuendelea na maisha mengine. Mwanangu, karibu sana.
Asante, hamna shida.
Karibu sana kakaangu,
Asante sana dadangu.
hapa ndo nyumbani kwenu kama unavyopaona, hakujabadilika sana.
Asante.
Haya, vipi huko nyumbani wanaendeleaje?
Namshukuru Mungu, nyumbani sisi tunaendelea vizuri, na nikaona sio vizuri nikae mimi peke yangu. Nikaona bora nimtafute na baba pia nimfahamu, niweze kumfahamu, maana nilikuwa simjui kabla, na nyinyi ndugu zangu, ndio maana nimeamua nimtafute baba.
Lakini hapo katikati tulipata matatizo,
Ndio.
nilifiwa na mama yangu.
Poleni sana.
Asante, tushapoa,
Ndio.
ila namshukuru Mungu tumepata mawasiliano, tumeweza kuwasiliana mpaka umefika hapa nyumbani. Ni furaha tosha. Kikubwa zaidi, baba yetu ana matatizo, Baba yetu alikuwa anafanya kazi bandarini.
Ndio.
Huko kazini kwake alikutana na matatizo makubwa ambayo yeye peke yake asingeweza. Baadaye akarudi nyumbani. Sasa hapa nyumbani maisha yakawa magumu. Yaani ilifikia hatua mpaka akataka kuuza nyumba, shamba.
Ndio.
Kiukweli mimi nilisikitika sana. Ukizunguka huku pia ana madeni, ukienda huku madeni, yani ana madeni kila kona. Sasa mimi nafurahi na imani tutamsaidia baba yetu.
Eh,